Pamoja na ugumu wa ardhi na mbingu na vilivyomo humo, lakini vina muda wake. Ukifika, hii neno ajalun musamma limetajwa katika Qur'ani kama mara 27 hivi, kukuzindua wewe na mimi kwamba tujue kila kitu kina muda wake. Using'ang'anize kila kitu. Ukishafika huo muda, kila kitu hakipo. Wewe upo, mimi nipo, iko siku hatutokuwepo. Lijumba hili lipo, iko siku halitokuwepo. Hizo kelele iko siku hazitokuwepo. Ajalun musamma. Mungu ameweka maisha yetu ila ajalin musamma, katika muda maalum alioweka. Fa idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wala yasta'khirun, kama alivyosema pengine, utakapofika muda wa kila kitu hakuna kuongezea wala kupunguza. Hakuna kwa kama Changwaru akiwa anachezesha mpira, akishakula rushwa anaangalia ile timu iliyompa rushwa kubwa imefungwa, basi ataongeza dakika 10. Haziishi hizo 10 mpaka wale waliompa hela ashinde. Na kama imeshinda aongeze dakika hata moja. Mungu hana hivyo. Kapanga kila kitu na muda wake. Muda wako ukifika uongezewe hata sekunde moja, na huwezi kufa ikapunguzwa sekunde hata moja. Kwa hiyo hakuna ziada wala nuksani katika muda. Tumeelewana jamani? Hata ukisikia mtu kafa kwa kuuliwa, muda wake ulifika. Ile ni sababu tu. Nini unachokisoma hapo? Nenda katumie muda wako vizuri. Usipoteze muda wako katika mambo yako. Leo balaa tulokuwa nalo, tunapoteza muda. Yaani kitu ambacho kwetu sisi hatukithamini ni muda. Hatuthamini muda kabisa. Kitu ambacho mimi kinaniuma sana, kinaniudhi kupita kiasi. Unaidiana na mtu njoo saa 2:30, anakuja saa 3:30. Tutakaa hapa tunasoma darasa yetu mpaka saa 11:30, tutasoma saa 10 mpaka saa 12. Hakuna. Usiuchezee muda wako na wala usichezee muda wa wenzio, kwa sababu hakuna badili ya muda. Hakuna jamani, hakuna badala ya muda. Hakuna. Vitu vingine vyote unaweza kupata instead by that, kwamba hiki badala yake ni, lakini muda hakuna badali yake, kwamba nimeandikiwa niishi miaka 60, basi nitapewa 61 baadaye. Mwenyezi Mungu atujalie tuchunge vizuri muda wetu. Na ndio maana tunasema siku zote, moja katika nafha alizotupa Mwenyezi Mungu ni muda wetu. Akatujazia vitu vingi kwa mapenzi tu, kwa tujua kwamba sisi hatuwezi kuchunga muda wetu, akatuletea mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndani yake kuna usiku mmoja zaidi ya miaka 83, 80 na kitu. Kwa kujua hawa watachezea muda, chukueni Lailatul Qadr. Na vile vile Lailatul Qadr yenyewe hatuitumii, kaificha. Sisi tunangoja 27, kumbe jana. Umeona? Yaani hii sasa na umeingia darasani, mwalimu anakuambia ni tutatoa mtihani kwenye kitabu hiki, nendeni mkatwalie huko. Tena kwenye kitabu hiki hizi karatasi 10 za mwisho maswali yatatoka. Alafu unamuuliza mwalimu, kuanzia ukurasa wangapi mpaka wangapi? Wewe bwege, soma zote tu hizi, likitokea swali limeangukia utapata. Sawa? Sisi tutangoja 27 jana. Na dalili ya Lailatul Qadr, ikipita Lailatul Qadr siku ya pili kuna mvua imekuja ijaje? Mliolala jana, Mwenyezi Mungu atuwekee Lailatul Qadr mbele. Tumeelewana? Haya, tunamaliza. Wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun, na hakika wengi katika watu ni wenye kukanusha mkutano na Mola wao. Jamani, tutakuwa na mkutano na Mungu, tutakuwa na mkutano na manake tutakutana na Mola wetu, iwe itakavyokuwa. Mwisho wa siku sisi tutakutana na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutuuliza na kutuhukumu. Mbaya sana hii, tunasahau. Anasema wa inna kathiran minan nas, watu wengi, wachache wachache sana ndio Wanahakikisha kwamba iko siku tutakutana na Mola. Na ukitaka kumjua anayekubali kwamba iko siku atakutana na Mola wake, si mwingine ni yule ambaye kwamba anaishi kwa vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anavifanya vyote ambavyo Mungu anavitaka na anaviepuka vile vyote ambavyo Mwenyezi Mungu havitaki. Kuswali, anaswali kila siku. Kila siku anaswali. Hangojei Ramadhani mpaka Ramadhani. Kila siku. Kwa sababu Mungu anamtaka mtu aswali masaa 24 ndani ya umri wake wote. Kwa mwaka mmoja apate swala 1800. Swala 1800. Uhakikishe umeswali swala za faradhi 1800 ndani ya miezi 12. Tena huo ni ule mwaka mfupi. Mwaka mrefu ni swala 1825. Usipofanya hivyo, wa inna kathira minan nasi biliqa'i rabbihim lakadhibun. Mmoja aliwahi kusema bora useme Mungu yupo kisha ukienda kule ikawa hujaonana naye, kuliko kusema hayupo kisha unamkuta anakungoja. Sisi tusiwe katika hawa wengi, bali tuwe katika wachache. Sawa sawa. Wachache ni wapi? Ni wale ambao kwamba wanahakikisha siku moja watakutana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya maswali. Sawa. Awalam yasiru fil ardi fayanduru kaifa kana aqibatu alladhina, ndio Kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anafungua mlango wa utalii, anafungua mlango wa ile wizara ya utalii imetokana na aya hizi, ziko nyingi. Afalam yasiru fasiru fil ardi. Unatakiwa wewe utembee, usikae tu, tembea, anzia kuwa na utalii wa ndani na utalii wa nje. Umezaliwa Dar es Salaam, lakini usibaki Dar es Salaam tu, nenda kaangalie Tanga kukoje, Iringa, Mbeya kukoje, Mwanza, Simiyu kukoje, Kilwa, Lindi, Mtwara kukoje, Zanzibar, Pemba kukoje, Songea. Weka hela siku moja za kwenda kusafiri ukaangalie maisha ya watu. Fasafir tagharabu anil awtani fi talabi alula fa fil asfari khamsu fawaid tafarruju hammin wa iktisabu maisha wa ilmu wa adabu wa suhbatu majid. Safiri safiri kidogo huko South Africa, kidogo huko Lusaka, huko Mozambiki, huko Dubai unasikia sana, Maka, Madina. Fasiru fil ardh. Sawa. Kisiju, nenda kaangalia huko kwetu Kisiju. Imam Shafi anasema usiwe kama nini, kuwa kama maji. Maji yakituama yanaoza, lakini yakisafiri yanasafisha na kusafika. Kwa hiyo watu wengi leo wamekuwa washamba washamba kwa sababu wasafiri. Moja katika asbabu za ushamba ni kutosafiri. Moja katika asbabu za ushamba, utakuta mtu vipi huyu, yaani akili yake ifunguki, hajasafiri. Yaani Kariakoo Magomeni, Magomeni Kariakoo, Kariakoo Magomeni. Nenda kaangalie watu wanaishi vipi huku Simiyu, ukaone watu lugha zake. Imam Shafi anasema safiri, katika kusafiri kuna faida tano. Ya kwanza tafarruju ham, kuondosha stress, waktisabu maisha, kuchuma, wa ilmu na kusoma, wa adab na kuona culture za watu, wa suhbatu majid, na utapata urafiki, marafiki, una rafiki Dubai, South Africa, Mozambiki, Omani. Tuseme ni inshallah. Uwezi ukajikuta umesafiri kama hujaweka mpango wa kusafiri, eh? Jambo hili wanafanya wazungu. Mzungu tangu kazaliwa baba yake anamwekea akaunti yake ya safari, na ndio maana tunaona kila siku wanakuja huko, ile akaunti imewekwa siku nyingi. Na wewe mwekee mtoto wako akaunti ya safari. Siku moja nikutana na nani jina mwenye tumekutana baharini Mafia huko, nikamwambia unafanana nini? Akasema mimi nakaa huko siku hizi, nilikupenda sana siku hiyo, kuliko kukaa tu hapa kichangani, unakaa hapo unakuwa na akili mgando. Sasa hivi uko wapi? Umerudi? Uondoke tena nyumbani, lakini unaondoka, unatoka unarudi, unatoka.
Zur ghibban tazdadu hubban, nenda rudi, nenda rudi, watu watakupenda. Ukikaa tu moja kwa moja ukiwakalia watu wanakuchoka. Sasa huyu babu naye vipi afi? Lakini nenda wakumisi. Ambaye nimemisi kweli kweli. Watu hawakumisi kila siku kitokea na ndevu zako. Watu wakumisi kidogo. Utaki kumisi. Uislamu bwana dini nzuri sana. Toka toka. Sasa Mwenyezi Mungu anafungua mlango wa utafiti na utalii. Anasemaje? Awalam yasiru fil ard, hawasafiri duniani. Al ardh bi maana wasafiri duniani. Sawa, lakini hapa kusafiri kwa malengo. Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, wa ili waone wale waliokuwa kabla yao, wakawatizame namna ulivyokuwa mwisho waliokuwa kabla yao, namna ulivyokuwa mwisho waliokuwa kabla. Nendeni mkasafiri, mtaona mwisho wa watu walioishi kabla yetu sisi, mwisho wao ulikuwa namna gani? Anasema Mungu, kanu ashadda minhum quwwa, walikuwa na nguvu zaidi kuliko wao. Kuna mijitu Mwenyezi Mungu ameiumba ilikuwa ina nguvu zaidi kuliko sisi, wana nguvu, wana jeshi kubwa, lakini yeye mwenyewe nguvu zake za jismi na badani si za kawaida. Watu zamani wamejenga, hawakuhitajia winch na clean wala matoroli, vidole vyao ndo viliweza kuponda na kukata mawe, wakajenga majumba makubwa makubwa. Sawa, nendeni mkawatizame hao, maki mtapata historia. Nenda mfano kama hapo Misri tu, ukaone zile ahram za kule Gaza, mnaita pyramids, ukaambiwa hizi zimejengwa miaka haijulikani na hazikujengwa na crane aina yote. Nenda kaangalia, katizame pyramids zile tatu. Mimi nimeenda mpaka pale, alafu naambiwa tofali moja la lile jumba ndio tofali moja linatoka nguzo hii mpaka hii, ndio moja tofali. Watu walikuwa wanabeba hilo wanakwenda nalo juu. Nyie hapo mnabeba watu wangapi tofali hilo? Wote, na hamliwezi.